Yesu asifiwe. Nashukuru sana Mungu kwa wakati kama huu ambao Mungu ametujalia neema kukutana masaa kama haya, sio kwa nguvu wala uwezo wetu, lakini tunashukuru Mungu. Asanti kwa yote Mungu umefanya. Nataka tuombe kwa sababu ya neno. Majina ni Brother Michael. Naomba tushukuru kwanza Mungu alafu tuingie kwa neno. Bwana Yesu, ni asanti kwa sababu ya masaa kama haya. Asanti kwa nguvu zako, asanti kwa damu yako, asanti kwa venye Mungu umetutunza na kutulinda. Tunapoenda kusikia neno lako Baba, hii neno ikakue nguvu, ikakue uponyaji, ikakue njia, ikakue mwelekeo mzuri kwa utukufu wa jina lako. Mungu, tunaposikia neno hii Baba, ongea na maisha yetu, ongea na nafsi yetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukisema ni asante. Tutasoma kwa Mwanzo 8 mstari wa 15. Ndipo Mungu akamwambia Noa, toka ndani ya safina, wewe na mkewe na wanao na wake zao, watoe nje kila aina ya kiumbe hai aliye pamoja nawe, ndege, wanyama na viumbe vyote vitambaavyo juu ya ardhi, ili wakazae na kuongezeka na kuijaza tena dunia. Kuna wakati mwingine unakuta umekandamishwa ama umeshikwa, ni kama umefungwa. Hii neno inatuambia kuhusu Noa. Maandiko inasema na Noa akaambiwa na Mungu, toa hizo viumbe ndani ya safina, kwa sababu ndani ya safina hakuna nyasi, ndani ya safina hakuna uhai, ndani ya safina hakuna chochote kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akanena na Noa akamwambia, ni wakati sasa, ni wakati umefika ukatoa hizo viumbe ndani ya safina, wakaweza kuzaana, kuongezeka, wakaweza kupata maisha ingine. Naomba hiyo safina imekufinyilia, hiyo safina imekukandamisha, hiyo safina imekutorment, huwezi pata kazi. Hallelujah. In the name of Jesus. Hiyo safina ilikushika, hiyo safina ilikufunga, hiyo safina ulifunikwa nayo. Tuliingia kwa safina ili tukaweze kutorokea mvua, ili tukaweze kutorokea mafuriko, lakini hatukuingia kwa safina ili tukaweze kukaa humo. Ndani ya safina hakuna ndoa, ndani ya safina hakuna magari, ndani ya safina hakuna kazi, ndani ya safina hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ya kwamba ni wakati ambapo imefika, yeyote ako ndani ya safina, kupitia moto na damu ya Yesu Kristo, ukatoke katika hiyo safina. Ni safina ya magonjwa, ni safina ya kukosa kazi, ni safina umefinyiliwa na blood pressure, umefinyiliwa na kisukari. In the name of Jesus, I command you, I command you, wewe safina uliyefinyilia watu wa Mungu, ukapasuke sasa, pasuka sasa, achilia watu wa Mungu katika jina la Yesu. Safina ya mateso, safina ya talaka, safina yote iliyokufinyiliwa katika jina la Yesu Kristo. I release the power of the Holy Ghost, the power of Jesus, the power of Jesus ikapiga hiyo safina yako, iwe ni safina ya kazi. Unapata kazi inaisha bure, unapata mambo inaisha, mambo mazuri, hakuna yeyote anaweza kuja kusaidia katika jina la Yesu Kristo. Naomba hiyo safina ikakuachilie. Maandiko inasema ya kwamba Noa, chukua hatua sasa, toa wake wako, toa wake hata watoto wako, toa wanyama watambaayo, toa hata ndege katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni safina iliyokufinyilia, hiyo ni safina iliyokufinyilia, hiyo safina ya talaka kwenu, hiyo safina ya kudota ndoto mbaya, hiyo safina ya spiritual husband, hiyo safina ya spiritual wife. Loose in the mighty name of Jesus. Unayenisikiza katika hii mtandao, hebu inua mkono wako kama hujaokoka. Hii safina inaenda kuachilia. Sema, Bwana Yesu, niokoe, niponye, niandike kwa kitabu cha uzima. Niko mbele zako, nifundishe kwa damu yako nikakombolewe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kuna watu wameokoka masaa kama haya, wengine Mungu amefinyiliwa na safina, wengine ni safina ya magonjwa, ni safina ya talaka, wengine wako na kansa, wengine ni ukimwi. Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Hakuna safina itawafinyilia tena. Natuma moto wa damu ya Yesu Kristo katika hizo nyumba zenu, talaka ikawaachilie, high blood pressure ikawaachilie, chochote kiliwafinyilia ikawaachilie. Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Achilia watu wa Mungu. Wewe safina utakandamiza tena watu wa Mungu. Loose in the mighty name of Jesus. Naomba kibali juu ya maisha yako, pata kazi, maisha mazuri, ndoa yako ikakombolewe, maisha yako ikakombolewe. Masaa kama haya, Bwana Yesu, watu wako wanakuhitaji, waponye, wafundishe kukufuata katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, in Jesus name, amen. Shalom.